Kuharibika kwa maadili, mpaka wachungaji wameharibika maadili, mpaka viongozi wakubwa, mpaka maaskofu wameharibika maadili, kwa sababu hayawezi kuharibika maadili huku chini kama juu hapajaharibika maadili. Tunaposema kuharibika kwa maadili, maana yake nini? Aliyeleta maadili ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Watu wakiachana na Roho Mtakatifu wanaanza kutafuta tafuta habari na miongozo yao na taratibu zao, kitu ambacho nafikiri kanisa mtakuwa na nyundo ya kuvunja na kuharibu kabisa. Nataka kusema hivi, unapoitwa kwenye kazi hii lazima kuwa na uhusiano mkubwa na Roho Mtakatifu. Kama umeitwa, nimesikia hapa kuna viongozi wa idara, sijajua kama mmekuja hapa kurithishana vyeo, sijajua mmekuja kurithishana vyeo yeah. Sasa watu miaka hii wamebeba cheo, anatembea nacho. Mimi ni mkurugenzi wa kina mama Tanzania, kwa kimemzidi anatembea nacho. Natamani leo hicho cheo kwenye akili yako ukiweke chini, mbebe Roho Mtakatifu atembee na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hajuagi vyeo, anajua huduma tano, fivefold, zile karama na utendaji wake. Ukibeba hivyo cheo chako chepesi tu, na watu wakubali wasikukubali, watakukubali tu.
Maadili Kiafrika ni maadili yaliyotokana sana, lakini tangu ianze karne ya 21 kumekuwa na mimomonyeko ya utandawazi ambayo imeharibu kwa kiwango kikubwa sana maadili ya Afrika, na matokeo yake hata kanisa la sasa limekwisha kuharibika kimaadili. Kanisa la EATA ni maombi. Ndicho kitu cha pekee sana ambacho alinizawadia kwa muda mrefu, ambapo na mimi leo nawazawadia ninyi. Naomba mpokee huduma ya maombi. Naomba mpokee huduma ya maombi. Naomba mpokee huduma ya maombi.
Sio Pentecost. Ni wapenda Mitindo ya ovyo iko makanisani.
Wote.
Mivalio ya ovyo iko makanisani. Kauli mbovu ziko makanisani. Tena kuomba tulishaacha. Hakuna imebaki hapa kama nyimbo za zile wanasiasa. Lakini kiutendaji kanisa tunataka. Nimependa kipengele na mekinoti, mimi nilikuwa naandika kipengele kwamba tunataka kulirudisha kanisa.
Yes.
Inawezekana. Amen. Inawezekana.
Dunia imefika mahali pabaya. Unabii umetimia na Yesu anarudi muda wowote. Hivyo nichukue muda huu ulitahadharisha kanisa kukesha katika maombi na kudumu katika pendo la ndani, ili anapokuja atukute tuko macho.
Ni dhahiri kwamba mikutano mbalimbali ya kimataifa inazidi kuthibitisha kwamba hali ya Upentekoste duniani inazidi kushuka kila kunapoitwa leo. Mkutano uliofanyika Azusa umethibitisha kwamba hali ya Upentekoste duniani imeporomoka kwa kiwango kikubwa na kwamba inahitaji tiba ya dharura ili kuliokoa kanisa. Hivyo ninaamini kwamba kitendo cha wewe kukuteua kuwa askofu mkuu ni dhahiri kwamba Mungu ana makusudi ya kurudisha Upentekoste unaozidi kumomonyoka kila kunapoitwa leo.
Amina.
Nikuombe kwamba, na ninaamini kwamba tunayo kazi ngumu sana kwa sasa, kwani tuna washirika wengi ambao kwa sasa maadili yameporomoka ya Kipentekoste kila kunapoitwa asubuhi. Kupungua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu makanisani, kupungua kwa ibada zenye nguvu, kuingilia kwa utamaduni wa kigeni katika kanisa ni moja ya matatizo ambayo yamelikumba kanisa la Afrika.